Kwamba ni afueni kwa wakulima wa mihogo nchini baada ya ukaguzi wa aina mpya ya mihogo ambayo iliboreshwa kupitia teknolojia ya kibayoteki ili kustahimili magonjwa kukamilika. Akizungumzia suala la mafanikio ya mihogo uliobadilishwa vinasaba GM Cassava, Daktari Douglas Miano akiongoza mchakato wa ukaguzi chini ya mradi wa Vika Plus anabainisha kuwa karibu tani milioni 1 za zao la muhogo hupotea kila mwaka na ugonjwa mbaya wa virusi vya brown streak kwa kiasi kikubwa kuathiri uzalishaji wa vyakula nchini.
This is non-transgenic. Yeah, this is different from this. Yeah.
But cassava brown streak disease still remains a challenge. In the region, we are losing about 7.5 billion Kenya shillings because of cassava brown streak disease. In Kenya, we produce on average about 1 million metric tons of cassava. Majority of this, 60% is produced in Western Kenya, about 30% is produced in the coast region, and the 10% is produced in the rest of the parts of the country. So if the brown streak disease is affecting 40 to 60 to 100%, then that means we are losing something between 400 to 1 million metric tons to this disease. The importance of this project there.
Utafiti. Na utafiti hii inasema kwamba hii aina ya mihogo haina madhara kwa binadamu, haina madhara kwa wanyama na haina madhara hata kwa mazingira. Hii utafiti inasema kwamba ni mihogo salama.
Also do maize. Majorly the main challenge ya cassava ni the diseases. The diseases ina affect sana, but na the biotechnology inakuja, it will really save farmers a lot because inasaidia ku prevent the diseases. If the government itasaidia ikue through, it will be a big, big benefit because
Current policy makers to look at the global climate change and be in total support of the climate resistant crops like cassava. And so we ask the current policymakers to be in support of the climate resistant crops, because we cannot keep on talking about food insecurity when we have a biotech that can be able to ensure that every Kenyan has got food in their houses. The GM cassava is at the National Performance.
Tusonge mbele ambapo serikali kuu kwa ushirikiano na magavana kutoka